Mimi nakwambia niko na alama tatu. Baada ya mechi nyie wote karibu, nitakuwa pale, nitawapa interview, lakini naomba kesho nikumpiga Young Africans, Ali Kamwe na staff ya Yanga wajiuzuru. Kwenye vipindi tofauti, ikiwa kwenye Clown FM, ikiwa kwenye Wasafi FM na zingine media, hata Azam, nimewaahidi kwamba timu yetu ya VITAL'O itapata alama tatu kwenye mechi ya awali. Mimi na wachezaji na kocha wangu Guardiola huyu tutaonesha mpira mzuri sana. Je, naomba Watanzania, naomba vitu viwili. Niko na cha kwanza, nawaambia mtu mwenye yuko na pressure asije uwanjani. Cha pili, tunapatia challenge wachezaji wa Yanga wakina Azizi Kaka au Baleke Mwamnyeto sijui Diala waje na copybook na pen. Kocha wetu Guardiola hapa wa Burundi anaitwa Paris,
Kocha mwenyewe anasikitika.
ataonesha mpira wa kisasa. Mwaka jana tumekuwa kwenye bora wa ligi. Kwanza tumeanza na mwaka wa 23 mwezi wa Mei ndo tumepata President Jamari Sefu akarudi kuongoza timu. Jamari Sefu ni nani? Ni president mwenye amebeba kombe inaitwa CECAFA 2013. Hiyo kombe tumeibeba mbele ya timu kama Simba, Yanga na zingine kama Gor Mahia. Hizo timu zote tulikuwa tunazikunywa kama supu ya majani. Sasa kesho mje kwenye uwanja, nimeshatafuta saa DJ kutoka Sweden, nimeshamshusha hapa, anaitwa Milva kama Tanzania huyo. Yuko na kazi ya kupiga mziki wa Burundi na Tanzania. Njoo hapa baada ya sherehe. Kuna kazi ya kupiga nyimbo za Kirundi na Kitanzania, si ndio?
Ndio.
Jina lako nani?
Kwa majina naitwa DJ Milva, naishi Sweden na nashukuru sana kuwa na hii fursa, like this opportunity, yeah, to do something, to entertain the crowd, entertain the players. It's really a big opportunity for me and I feel proud of it. So I hope I will do my best and nitaridhisha wenye watakuwepo. Thank you.
Sawa, na ile nyimbo ya Harmonize tukiwapiga utie. Sawa, asante.
Thank you.
Okay, nashukuru sana. Sasa watu wa Tanzania na Zanzibar, fuatilie mechi kesho, utaona La Masia, tuko na wakina Lamine Yamal, mchezaji wa vipaji. Sijui kama umeona final ya Olympic, wale wachezaji wa Spanish wameonyesha kama football ya kisasa, watu hawakuwa na wadharau, sijui. Okay, asante, naenda. Naitwa Arsene Buchuti, niko msemaji wa VITAL'O Football Club, husika ya mambo ya mawasiliano na communication. Sisi
Kwanza kunipa na neno, tunashukuru kwa jinsi Tanzania wametupokea. Tunashukuru sana tangu Mwanza wamepokea vizuri kwa machi ya kirafiki. Na jinsi tumefika Tanzania, Dar es Salaam na penyewe wametupokea vizuri sana. Tunamshukuru sana viongozi wa Tanzania. Tunajiandaa vizuri sana kwa machi ya kesho, mechi yenye tunategemea kama tutapata ushindi. Haya, asante. Naweza sema kama kwa kisasa mpira hauna nyumbani, hauna. Mimi nawazia kama tumejiandaa vizuri na jana tumefanyia mazoezi kwa Azam Complex penye tutachezea machi. Naona mimi sina hofu yoyote, sina shida, mpira tutacheza. Mechi hazifananaki. Mechi kwa gisi najiandaa kwa mechi ya Pamba sio ndio gisi najiandaa kwa mechi ya Yanga. Mechi ya Pamba Gisi napasha ipanga na mechi ya Yanga naipanga vyake. Sasa nishafaa wiki hapa, niliona machi ya Simba, niliona machi ya Azam walicheza na Yanga. Tumejipanga vizuri, mimi nawazia kama mambo yataendeka vizuri zaidi.
Umesema vizuri kwamba umewaona Yanga, umewaona.
Hiyo nawazia kifundi siwezi ongelea hapa. Na siwezi ongelea hapa, hiyo ni mimi ndio najua na wachezaji wangu wenye tulishapanga. Na niko sure kama sisi gisi tuliona gisi walicheza machi ya Azam na machi ya Simba, tulishawasoma, tunajua mbinu zetu tutatumia. Ninamaliza kumujiwia mwenzako hapa, nimwambia siwezi tumia maneno kama kifundi gisi tumepanga sisi, ila Yanga ni timu nzuri, inajua kucheza, ishafika fasi sisi wote hapa tunajua kama iko kwingine level, lakini sisi haitutii woga, tumeshaona gisi wako wanacheza vizuri, kila mchezaji wa Yanga anajitahidi kucheza kabisa, tunaona kama wako na experience, lakini na sisi ndio wakati wa kujipima vizuri venye tunafanya.
Mchezo wako unauchukulia kiupesi au kigumu kwa ajili
Hakuna mchezo mwepesi katika ya mechi yoyote. Kila mechi inakuwa ni ngumu. Tukisema mwaka jana sisi tuliwahi kufika pale walifika, tuliwahi kucheza Champions League kwa miaka inaisha, lakini nawazia kama na sisi tuko tunarudia hivi sasa hivi ndio tunataka tuwaoneshe kama tumerudi. Ya kimbinu tutaonyesha kama tutizame ya mwaka jana tuko wa kisasa.
Kiufundi, pengine eneo lipi ambalo unaamini Yanga wako bora zaidi na eneo lipi ambalo unaamini Yanga wanaweza kuwa dhaifu zaidi? Kiufundi kama kocha, unaamini eneo lipi ambalo Yanga wako bora zaidi na eneo lipi ambapo pengine wanaweza kuwa wako dhaifu zaidi kwa jicho la kiufundi ambalo wewe unalitazama?
Wako bora fasi yote sana. Naona kifundi wako bora tu, timu yote iko vizuri.
Dada huyo hapo.
Kule.
Mimi naitwa Mwenye Magizo William, kwa muda huu naomba niite Dizo. Kutoka kwenye timu yako wewe, ya ni wachezaji wangapi ambao watakosekana kuelekea mchezo wa kesho?
Wanakosekana?
Yaani wachezaji ambao labda wana majeruhi au wanaumwa.
Hawatokuwepo.
Wote wako vizuri, wote wako vizuri. Wote wako vizuri, tumeandaa, wote wako vizuri, hakuna hata mwenye anaumwa.
Kuna dada hapa.
Naitwa Memorasia kutoka M15 TV. Swali langu kwa mwalimu, morali ikoje kwa wachezaji wako kuelekea kwenye mchezo wa kesho na wanauzungumziaje?
Morali iko juu sana juu. Tukitizama Yanga fasi nafika na sisi morali iko juu sana. Wanataka sijui wanasemaje, wanakania, yani wanataka kucheza machi,
Wachezaji wanaitaka mechi.
wanaitaka mechi sana. Wanataka wacheze na wajionyeshe, waonyeshe nafasi wanafika na wenyewe.
Tutoka utaa.
Naitwa Ndayishimiye Hussein, kiongozi wa wachezaji. Kama kiongozi upande wetu sisi wachezaji tuko vizuri sana, maandalizi yameenea, tunachosubiria tu ni muda ufike tuende kucheza hiyo game. Upande wetu sisi tuko salama, tunashukuru viongozi, kila kitu tunachohitaji wanatufikishia. Tuko vizuri sana, mechi itakuwa nzuri kwa upande wetu sisi wachezaji. Kuhusu sisi wachezaji wangu wote, unapomsikiliza huyu anakwambia nataka nionyeshe kitu chenye Watanzania huwa wanasema kiwezekana. Mchezaji wote, mechi ya kesho ni mechi ya kuonyesha kama vile Tanzania kila kitu kinawezekana, kwa sababu ukiangalia watu wote hapa Yanga Yanga. Mi kwa ujumla tu wachezaji wangu wako vizuri, wako vizuri sana, wako vizuri, tumejiandalia vizuri sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.